Uhali gani na mambo vipi, mtazamaji wa 69 Media, lakini pia mfuatiliaji wa Shengesha za Mtaa. Leo tumekuja mtaani, Shengesha za Mtaani, tumekuja hapa kuzungumza masuala mawili matatu, na leo Waswahili tumekutana na Waswahili wenzetu. Niko hapa na ndugu yangu, dada yangu, wanamuita Dazu Fast Food. Tumekuja kuzungumza vitu vingi, hususan masuala mazima ya wanawake ambao mnacheza vikoba jamani. Siku hizo wamekuwa wanazurumiana sana, alafu michezo imekuwa mingi, na kuna wanawake wengine, wanaume wanalalamika siku hizi kwamba mboga zinabadilishwa nyumbani, mtu anaweka dagaa wiki nzima ili tu acheze mchezo. Mimi hapa ni Sami Baby Malkia wao, na niko na udugu wangu. Udugu kwanza, mambo?
Poa.
Majina yako nakuita nani?
Naitwa Zuriati Shelukuzi.
Hapa nimeona ni sehemu ya chakula. Hii ni sehemu yako eh?
Eh.
Watu wanasemaga sehemu ya kuuzia chakula au biashara ya chakula ina changamoto sana. Ni kweli?
Ah, zipo za kawaida tuna pita nazo hivyo hivyo.
Zuu, mbali na biashara hii, wewe unategemea michezo au vikoba?
Vyote, michezo, vikoba. Mm.
Kumekuwa na changamoto sana siku hizi kwenye masuala mazima ya michezo, vikoba, watu kuzurumiana pesa. Kwa upande wako hii ishawahi kutokea ukazurumiwa?
Ishai kutokea.
Hii kwanza niisogelee vizuri. Ilikuwaje na situation ilitokea tokeaje?
Kwenye mchezo nishai kuwa kijumbe. Kama nishai kuwa kijumbe, nishai kudhulumiwa. Yaani mtu unakuta labda wewe ndio kijumbe, mtu anakuomba jina, anaomba jina la kwanza au la pili. Unamwamini, unamuona mtu tu yupo naye kila siku hapa hapa. Lakini unakuta mwisho wa siku kushampa hela. Mwisho wa siku anakuja, oh, mara hivi, mara sijapata, mara hivi, lakini watu wengine sasa hawaelewi. Wanakujua wewe ndio kijumbe. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima utoe hela. Ile hela lazima ulipe. Ndio changamoto ya hiyo. Yaani mwingine anapewa hela, naingia mitini. Shangaa humuoni au tu unamdai unamuona sina. Sasa utamfanya nini? Utambebea nini? Wakati hamjaandikishiana popote. Ni michezo tu ambayo tunadhaminiana wenyewe huku mtaani. Changamoto ni hiyo.
Ishawahi kutokea kuna mwanamke pia mdada huyo alishawahi kupelekwa mpaka polisi kwa sababu tu ya kwani kukaa na hela za watu, kushindwa kuwapa watu. Yeye ni kijumbe kama ulivyosema ulivyokuwa kijumbe, alafu akashindwa kuwapa watu hela zao. Kwa upande wako ishawahi kufikishana mpaka hata kwa mwenyekiti wa kitongoji?
Tushawahi kupelekana.
Hali ilikuwaje?
Yaani mtu ameshakula hela, hataki kutoa hela za watu, alafu ukimwambia anajibu jeuri. Kwa hiyo tukaenda pale tukamchukulia, alikuwa anauza duka la nguo, tukaenda tukachukua nguo. Enda kuchukua nguo, bosi wake kaja. Kuja, kaambia kwa nini umechukuliwa nguo? Ndio yeye sasa wewe tukashtaki, tunaenda. Yeye ndo katupeleka polisi sasa yeye, baada ya kumchukulia nguo. Kwa hiyo kutupeleka tukaambia tunamdai huyu, tumempa jina, kala yeye, alafu tunamdai anajibu jeuri. Watu tukachukua nguo.
Ndio hali ikaishia hivyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku akatoa hela, bosi wake ilibidi atoe hela turudishe nguo. Watu tulichukua nguo zinazozidi ile hela ambayo tunamdai. Ndio kufanya hivyo.
Unajua hii haitokei tu kwenye maisha ya kawaida, hata pia kwa watu maarufu. Kuna story ambayo ilitoka hivi juzi tu, Anko T alikuwa akilalamika, analalamikia Mariam Uswazi kwamba wamemdhulumu hela yake ya mchezo, na amekuwa akicheza akitoa hela ya mchezo anatoa na pesa ya kijumbe. Hii pesa ya kijumbe ndio inakuwaje?
Tena sasa hivi hela ya kijumbe sasa hivi wanachezewa jina zima kabisa. Yaani mnacheza hamna kusema si unampa hela nusu. Yaani mnacheza mwishoni ndio mnamchezea kijumbe jina zima. Kama ni 300,000 mnampa 300,000 yote. Kama ni milioni mnampa milioni yote, mnamchezeshea.
Sasa kumbe kuwa kijumbe kuna raha hivyo.
Kijumbe raha.
Kwa hiyo nawe pia hiyo.
Kwa sababu kijumbe ana kazi. Kukaa na hela za watu, wengine wanadhulumu, wanakimbia, inabidi wewe ulipe.
Na kwa upande wako kuna wale wanawake ambao hawachezi michezo wala hawafanyi hawaingii kwenye vikoba, masuala kama hayo. Wengine akiogopa kwamba labda mume wake atamind au atamuadhibu au atamfokea, atafanya nini. Kwa upande wako hili swala kwenye mahusiano yako na mume wako, labda ishe kutokea ikatokea hitilafu kwa sababu tu labda kuna pesa alikupa ukaenda zako kwenye vikoba ukaichezea mchezo.
Mimi kwa kweli sijawahi kuwa mbabaifu kwa sababu nafanya biashara. Kwa hiyo mimi kama na mchezo siingii kwa tamaa. Kama naweza najimudu nacheza, kama siwezi naacha au nacheza jina moja tu. Kwa hiyo mimi sichezi mpaka niamua kuingia kwenye mchezo. Yaani ni kwamba tayari naamini kwamba sasa nitapata hiyo hela. Kwa hiyo haijawahi kunitokea kabisa, labda tu kwa watu wangu kwa sababu mimi ni kijumbe.
Sawa. Na kwa mtu ambaye labda anakutazama sasa hivi, unaweza kumwambia kwamba kupitia hivyo ambavyo vikoba au michezo ambao wanaidharau wao kwa upande wao, wewe imekunufaisha vipi?
Kwanza vinanufaisha sana. Yaani mwanamke yoyote kama unafanya biashara au ni mama wa nyumbani, fanya hivyo kwa sababu ukisema uweke hela nyumbani haijai. Niamini mimi, yani haijai. Yaani ukiweka kwenye mchezo lazima upambane ufanye kazi ile ipatikane.
Ndio.
Yaani huwezi kuzembea kwanza kazi. Ushajua kuna mchezo nadaiwa hela hii lazima upambane. Kama si ni vikoba umekopa huko au ni wapi umekopa, lazima utafanya kazi na pia utabudget, hautochezea hela ovyo. Ukishakuwa unadaiwa. Lakini ukisema mimi sichezi vikoba tu naweka hii 100,000 yangu hapa ijae, haiwezi kujaa, huwezi kufikia malengo. Lakini ukikopa lazima na ile ile itapatikana tu. Kama unafanya kazi unapambana. Mimi michezo inanisaidia na vikoba na kopa hivyo, wote ndio nimevukisha mbali sana.
Hizi kausha damu.
Kausha damu sijai kukopa, ila nakopaga zile asa labda, nakopaga huko.
Watu wanaiogopa sana kausha damu eti.
Kausha damu kwa wale ambao wanaiogopa. Tuseme tu kwamba hawa watu ambao hizi kampuni za kukopesha hizi waangalie, sema sasa watu wengi wanadanganya sana. Mtu anakuja ili apewe mkopo anadanganya kwamba mimi nina biashara, kumbe ni mama wa nyumbani tu. Hafanyi biashara yoyote. Kwa hiyo kama mtu ambaye anafanya kwa mfano kama hapa ni mgahawani. Hata kama nikisema hiyo kausha damu, sinafanya kazi, naweza nikaimudu sababu nafanya biashara. Kwa hiyo wadada wengi wafanye kazi, waache kazi, waache kukopa hela kwa kutegemea sijui misheni gani nyingine hizo, wafanye kazi. Ukifanya kazi hela ya kulipa utaipata. Kwa hiyo wanatusaidia sana ambao wanakopesha hawa, sababu mtu kama unafanya kazi unakopa, unafanya mambo yako yanaenda, unalipa.
Hivi Dazu, kwa yule kuna wale wadada ambao hana kazi, hana biashara, anakopa mchezo ili anunue kabati aweke ndani,
Hao ndo wanatukwamisha kabisa. Acha, huo ni ushamba.
akanunue nguo.
Ushamba kabisa, huo ni ushamba mtupu. Hata mimi ningefanya hivyo leo hii nisingefika hapa kabisa.
Ndio.
Nilikuwa nakopa hela nafanya, yaani wewe si kununua nguo si nini, yaani ni budget nyingine ya ziada. Lakini utakuwa ukope hela ufanyie biashara, ufanye kitu ambacho kitaingiza hela. Wapo wengi hata hapa tunavyoongea hivi, kuna mtu anadaiwa hela za watu. Kachukua hela kaenda kununua friji kaeka ndani. Anadaiwa hela hana. Anategemea sio akadange, sio aombe wa bwana huko huko na huko. Haileti maana, wafanye kazi.
Aya, kwa mara nyingine tena ujitambulishe, waambie pia unapatikana wapi Dazu.
Mimi Dazu napatikana hapa Kigogo, Mbuyuni roundabout hapa. Ndo napatikana hapa kwa majina yangu naitwa Zuliat Shalukuzi.
Ndio. Mimi hapa ni Sam Baby, lakini kubwa zaidi subscribe, comment, bonyeza alama kengele, share na kulike. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Behind the camera ndugu yangu wa faida kabisa director Alia Lane. Bye.